Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa dini wa ba'd. Uislam, alhamdulillah, hivi unavyoona huu ndio mjengo ambao tunaendelea nao na khairi ambazo zote ambao waliweza kuchangia, alhamdulillah, washuhudie pale tulipofikia kwamba kile ambacho unakitoa kwa ajili ya Allah hakipotei. Kuna jambo la maana ambalo linafanyiwa. Mjengo wenyewe halisi unavyouona hivyo, tumefikia hapo. Cha msingi katika klipu hii nataka nikujulishe ndugu yangu kwamba tulipofika alhamdulillah, unaona mawe yameisha, yamebakia mapande peke yake. Lakini pia kabla ya mawe, kitu ambacho tunakikusudia zaidi chuma. Hapa ilipofikia haiwezekani kupanda zaidi ya hapa mpaka kuwe na chuma ambazo zitavishwa hapa kabla haijafika juu, kisha ndio mawe yaendelee. Chuma kama unavyoona pale zilipofikia kote huko, hizo ni chuma zinahitajika. Kunahitajika chuma 8 D16, chuma 8 zinahitajika. Kunahitajika chuma 4 ambao ni D12, alafu kunahitajika chuma 6 ambazo ni J8 za kuweza kuunganisha kufunga hizo column pale ilipofikia. Nyingine baada ya hapa mawe yaweze kuendelea. Sasa hii hatuna mawe, mawe yameisha, sisi tumemaliza. Na ninavyokuambia kwamba miongoni mwa simiti ambazo zinamaliziwa hapa sasa, unapoona mafundi, kuna simiti 10 ambazo zinadaiwa shilingi 6,300. Ikiwa unaweza ziba hilo pengo kabla hatujasonga mbele, tukijua kwamba tunafanya hii kazi ya Allah. Tunajenga hapa, ndio ofisi ya da'wa, hapa kuna maktaba na jengo linapanda juu. Kuna mambo mengi hapo tunahitajia mbali na haya ambayo tunawaeleza, kwa sababu jengo linapanda juu takriban tabaka 4. Ndio lengo letu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, madhali unaona kwamba ni shughuli gani inaendelea, wewe sukuma ujumbe huu kwa wengine, wajue ni lipi la kuchangia. Angalia kazi ya Allah pale ilipofikia. Ni sehemu ndogo, lakini alhamdulillah itafanya kazi kubwa sana. Hii ni jumuiya ya da'wa ya Uislamu. Mambo mengi yatapangiliwa hapa kuhusu namna gani ujumbe wa Allah utaweza kusonga mahali popote, kuhusu namna gani ndugu zetu wa Kiislamu watakuwa kwenye hali ambayo ni nzuri, kwenye kuwapangilia taratibu za kuwapa nasaha vijana ambao wako kwenye mihadarati, na vile vile vijana ambao labda pengine wameacha mambo ya kufanya kupata kutafuta namna ya kazi kwa sababu ya uzembe. Yote bado ni da'wa ambayo tutakuwa tunaifanya, ndugu zetu walioko magerezani na vile vile wale ambao ni wageni katika Uislamu watafundishwa hapa. Unapoona hii sehemu hapa, kutafanya kazi hii yoyote kwa sababu ya udhaifu ya sehemu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tulipofika tumefika hapo leo, mjengo na koma hapo mpaka tutakapopata chuma. Ukiona hakuna clip yoyote, jua ni kwa sababu chuma bado hazijapatikana. Tunahitajia chuma ndugu zangu Waislamu, fanya bidii inshallah chuma ziweze kupatikana. Chuma 8 D16, chuma moja ni shilingi 2000. Katika hizo chuma 8, chuma moja ni shilingi 2000. Na ikiwa chuma moja ni 2000, ina maana chuma 8 ni shilingi 16,000 zinahitajika. Na chuma 4 za D12 ambazo ni shilingi 1000 moja hizo, hiyo itakuwa shilingi 20,000 pamoja na zile chuma zingine. Na D8 ni chuma 6 ambazo zinahitajika, ambayo chuma 6 hizo kila chuma ina shilingi 600, kila chuma shilingi 600. Ukiangalia almost shilingi 25,000 zinahitajika, 26,000 zinahitajika kwenye kumalizia hizi chuma za column ambazo unaziona hapa. Tukijua kwamba kuna bezi, kuna dari juu inataka kukorogewa inakuja baadaye. Kwa hivyo inshallah huu ndio ujumbe wa leo. Akhukum fillah Abu Saadia, amiri wa Jumuiya ya Dawa ya Uislamu, tukiwa na ndugu zangu wakiwa hapa, sote tunafikisha ujumbe kwenu biidhnillahi karim. Mwenye kuwa na uwezo aweze kufikisha ujumbe huu, aweze kusaidia, na kama kuna mtu anamjua basi ujumbe kama huu uweze kufikisha. Shukran, jazakumullahu khair.
Basi inshallah kikundi. Inshallah kikundi.
Hili hapa tu.
Hili. Hili. Lakini ile hata liko hivyo hivyo tayari.
Hili hapa hili.